Habari bwana.
Habari yangu ni nzuri kabisa kabisa
Kwema kabisa. Naona leo una furaha kubwa.
sana kuliko kawaida.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga imechukua ushindi kwa mara ya tano kwa kumfunga mtani wake, lakini leo tunazungumzia imechukua ushindi kwa kombe hili la NBC CRDB, kwa sababu ni moja katika makombe ambayo Yanga amechukua. Sawa, amekamisha jana katika visiwa vya Zanzibar kule. Sasa basi furaha yangu mimi kwamba kamfunga mara tano mtani wake na anachukua kombe hili hapa la CRDB kwa thamani ya mara nne. Na maanisha kama kulikuwa na makombe mengine alianzishwa kwa nyuma, Yanga amechukua, lakini imetimiza mara nne. Lakini kwa bahati nzuri kitazama, naona kama CRDB ili kombe lake la nne anampa Yanga Afrika. Wakati huo NBC naye kampa mara nne Yanga Afrika. Kwa hiyo furaha ni kubwa mno. Tena haina kiwango kidogo cha chini ukaipima hii furaha. Ndio maana ukiamua kujitikisa namna hii, wajitikisa, ukiamua kuongea unaongea, ukiamua kucheka na kupiga kelele za shangwe. Hii furaha ni kubwa sana. Yanga imeonyesha ukubwa wake katika soka katika taifa hili la Tanzania, na bado linadhamiria kufanya makubwa zaidi kuliko wao. Sasa mimi najiuliza, ikiwa amefanya machache tu ndio haya sisi tunaona makubwa. Yeye ukiangalia chini ya uongozi wa GSM, chini ya utawala wa engineer, hebu fikiria ikiwa haya amefanya naona madogo, haya makubwa akiyafanya yanakuwaje? Yatakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo furaha kwa yote unaona yuko maeneo haya akisubiri wachezaji ambao jana wamepatia timu yetu ushindi washuke hapa na kuwapokea, sio kitu kidogo. Wenzetu wanalia, walitamani nafasi kama hii waipate, wameikosa. Wenzetu hata kijiko kwa msimu huu wameshindwa kuchukua, kama kingewekwa kijiko wasingeweza kuchukua. Lakini leo Yanga Afrika amechukua makombe mengi mno, msimu minne anachukua mfululizo, kila eneo kagusa gusa huko, mpaka na mataifa mengine kagusa gusa huko. Wauliza South Africa na waliweka kombe kule, wakaita si Toyota si Yanga akachukua akaleta hapa, akasema kwamba katembelee visiwani, kalikuta kuna kombe tena kweli, kana Mapinduzi, na akalichukua kaleka. Leo tuletea CRDB. Kwa nini tusiwe na shangwe? Hii shangwe hata waandishi wa habari wanatambua. Simba ambaye ndiye mtani wetu wa jadi, ambaye sasa hivi tunamweza tukamuondoa kwenye dabi kwa sababu ile power ya dabi yeye inapotea kwake, isipokuwa anabakia tu kubaki kuwa mtani wa jadi. Yeye mwenyewe halitamani haya mnayoyaona yawe kwake. Inasemekana, sina uhakika sana, kwamba inasemekana hata gari itakayotumika leo kusafirishia makombe sio kitu gani, na wana walibooking hilo gari. Sasa unajiuliza wana booking vipi gari kabla hujaweka mazingira? Si kitu. Tuje kwenye uhalisia. Leo ni siku nzuri sana kwa Yanga Afrika kama zilikuwa siku nyingine. Labda nikuulize mwanahabari wangu, una kitu gani unaweza kuniongezea hapo katika fikra zako, labda unaona kabla sijakuweka vizuri, ni kitu gani unatamani kusikia?
Labda ningetamani kusikia vipi mashindano ya klabu bingwa unaiona Yanga ikiwa wapi kwenye mashindano hayo?
Mashindano ya klabu bingwa ambayo Yanga anaiendea kama bingwa mtetezi wa kombe la NBC katika taifa la Tanzania kwa mara hiyo, na pia sasa hivi ni bingwa aliyolichukua, maana mwanzo alikuwa mtetezi, sasa hivi kachukua tena. Anakwenda, naiona Yanga inakwenda kufanya makubwa sana, na chochezi la mafanikio ya Yanga Afrika katika hiyo mechi ninachoamini, au katika hiyo ligi ninachoamini, umoja ukiendelea kuwa hivi hivi kwa jopo la viongozi, wanachama, mashabiki na wapenzi, wakiwa hivi unavyowaona, kama unavyojua Yanga hatuna dogo, aka tutafika mbali.
Kwa hiyo unaiona Yanga ikichukua kombe la klabu bingwa?
Naiona kabisa kwamba inaweza kachukua, kwa sababu kama itaondoa vile vikwazo vidogodogo ambavyo vilikuwa kama vikivuruga mpango kazi wa Yanga Afrika.
Vikwazo gani?
Vikwazo ni kwamba tulikuwa tunacheza na watu wengine wanaonekana kama ni timu ambazo labda zina watu fulani zinawalinda. Kwa hiyo unakuta Yanga hata kama akishinda inaonekana sio goli kwa sababu ya matakwa yao. Kwa mfano, hii nakumbuka mechi tuliocheza Yanga Afrika na Mamelodi Sundowns kule South Africa. Inasemekana watu wengi walikubali ile goli aliyofunga Aziz Ki ilikuwa ni goli. Hata rais mwenyewe alipokuja Zanzibar inasemekana pia akasadikisha kwa lile ni goli. Lakini tunajiuliza tumelikosaje lile goli lisiandikwe pale kwenye ubao? Na kati mwanzo iliandikwa likafutwa. Tumelikosaje? Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo nasema kama tutajipanga vizuri pia kuepukana na vitu kama hivyo, kujua tiba yake ni nini, tutafika mbali. Vile vile Kama wachezaji wetu watajiamini kwamba inapotokea disaster kama zile ndogo ndogo, majanga madogo kama yale, yani wao wakisimama shupavu na kutetea haki zetu kwa kuwakumbusha marefari kwamba hii hapa tufanye nini, hii inayojini iwe kwa nini, yani waache ule uoga kuwafuata kwa kuogopa bado watapewa kadi, sio watoto wote wakiwa hawaogopi. Hiyo baba, tunafika mbali sana.
Mchezaji gani siku ya jana amekukosha sana uwanjani?
Kwa kweli mimi niseme wachezaji wote walicheza vizuri sana sana sana, lakini kwa sababu Pacome alikuwa ni man of the match, kwa mimi nasema yeye lazima tumpe kofia.
Pacome au Mzize ndio jana alikuwa man of the match?
Nimechanganya kidogo. Mzize.
Pacome kukaa sana kichwani.
Pacome amefanya makubwa sana mpaka yani Mzize ni kweli jana kama man of the match na akapokea milioni 2 kama kumbukumbu yangu vizuri, lakini Pacome bana amegusa mioyo wengi kama vile Mayele alivyogusa mioyo watu wengi, kama Aziz alivyogusa mioyo. Kwa hiyo unakuta Pacome naye ndio zamu yake. Kwa hiyo kuna watu wengine akifanya vizuri wanakuwa kama vile bado hayagusi yale mafuta ya Pacome. Mimi niseme Pacome amegusa vizuri, lakini kweli maana of the match alikuwa Mzize, na Mzize kweli alifanya mazuri. Na hii kofia yote ya uhodari, pongezi za dhati apewe Mzize na mwenzake ambao wamesababisha ushindi, kwa sababu ushindi wa jana ndio umetuleta leo hapa Airport Terminal 1. Muda si mrefu vijana watashuka hapa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi lazima itambulike kwamba tunawasifia wachezaji wetu pale wanapofanya mazuri na tunawatia moyo wachezaji wetu pale wanapokuwa wanakosea kama binadamu, na tunawatia juu, tunawatia shangwe pale wakigusa mioyo ya mashabiki kwa kuwapatia kile wanachokitaka.
Basi shukrani sana.
Asante sana.
Haya.
Asante.
Haya, endelea na habari.
Nashukuru sana.
Naona na furaha. Ka enjoy, ka enjoy.
Uko vizuri sana. Asante sana. Asante sana.
Supu naenda kula tena supu.
Pale supu ile inawezekana kaandaliwa tena kwa sababu walivyoandaa ile walisema tutaweka kesho. Ina maana na siku mbili hizi kama kutoka kuna supu hiyo basi tutakuwa kuna kitu kizuri kuliko hicho.
Kwa hiyo kweli kipigwa paredi, supu inaandaliwa tena.
Inawezekana.
Basi shukrani.
Asante.
Haya. Uka enjoy bwana.
Na asante mwana habari wangu.
Haya.